Alafu tujue zaidi wana yapi ya kukwambia wewe Mkenya. Usiende mbali.
Kwa majina ni Alex Chalo, chairman wa Vijana wa Neema Community Based Organization. Vijana wa Neema ni kikundi cha former street boys, na hiki kikundi kiliweza kuanzishwa kwa kuweza kuempower vijana ambao walikuwa wanaishi kwa streets na kuweza kuanzisha biashara mbalimbali ambazo zingeweza kuwafanya watoke kwa streets na waweze kuishi maisha positively. Mimi nimelelewa kwa streets kuanzia miaka kama 6 hivi mpaka nilipokuwa 13 years, ambapo niliweza kuwa rescued na children's home moja hapa Nairobi inaitwa Maisha Mema, na wakaweza kunipeleka shule. Na baada ya kumaliza shule, wakati nilipohitimu 18 years, nilirudi mtaani, na wale wenzangu ambao tulikuwa kwa streets bado walikuwa kwa streets. Na nilipomaliza shule nilijiunga na shule na kusomea social work na community development. Niliporudi mtaani baada ya kumaliza secondary, nilikuwa na rafiki zangu wale wa kitambo kwa streets, nilikuwa nawatembelea na tulikuwa in touch. So niliweza kujiunga nao, si kama profession lakini kama mmoja wao. Hii kikundi kilianzwa 2007 na kikakuwa registered 2010 kupitia kwa Ministry ya Gender, Children na Special Program, na kiko na hiyo wakati kilikuwa na members 12 kikianza, na sasa kiko na members 34. Tuna collect garbage katika huu mtaa wa Pipeline na mtaa wa Utawala. Tuko na public toilets ambazo tunalipisha watu kwa bei nafuu, na pia tuko na rental shops. Tunafanya pia urban farming. Tunalea nguruwe katika hii mtaa wa Pipeline na sungura, na pia tunafanya arts and crafts. Tunafanya beadwork na tunafanya painting. Kwa sasa zile pesa tunapata sana sana inakimu kulipa rent, chakula na mavazi, lakini si mapato mengi, lakini tuna mapato ambao watu wanapata basic needs. Vijana ambao hawajaajiriwa maisha yao iko mbaya zaidi, kwa sababu wako idle mtaani. Wakati wako idle wanajiengage na madawa ya kulevya, wanajiengage pia na wizi wa mtaani, na pia self esteem zao zinaenda chini. Wale wameajiriwa maisha yao iko better compared na wale hawajaajiriwa. Tuseme youth wote anahitaji pesa za mahitaji yake ya chakula, ya kulipa rent, ya kununua mavazi. Na ule hajaajiriwa hizi vitu zote hapati. Ndio pengine atumie njia mbaya za kuweza kutimiza hayo mahitaji yake. Lack of information kuhusiana na ofisi mbalimbali za serikali. Kwa hivyo unapata vitu mingi sana zinatupita. Pia kuna corruption, kuna changamoto pia za kupata tenders ambazo za serikali. Unapata mnaitishwa mkuwe na qualification, experience, na hizo vitu zote unapata hamna. Kuna changamoto pia za zile program tumekuwa tukifanya, haswa tumekuwa tukifanya kwa Outer Ring Road na sasa inaendelea kujengwa. So unapata vitu mingi sana zimeweza kustop kama car wash. Sisi tumekuwa na uhusiano mwema na county government na tumeweza kupata support mbalimbali ambazo tunaweza fikia ofisi mbalimbali. Pia tunaweza kupata msaada mbalimbali kutoka kwa county kama vile vifaa vya kufanya usafi. Tumeweza kupata vifaa kama mawheelbarrow, marex kutoka kwa county government na tunashukuru.
Naam, karibuni. Boni, hujambo?
Sijambo.
Siasa za kupelekaje?
Ni ngumu my friend.
Aha.
Ni ngumu kiasi.
Ulikuwa mfikiria ni lele mama kama wanavyosema Waswahili, mteremko.
Wajua hata shida sio siasa yenyewe, ni vile ambavyo Wapiga kura wamezoeshwa na wanasiasa, wanapewa kitu kidogo, wanapewa
Haya Boni, hebu pandisha kidogo mkono wako juu pale.
wanasiasa wameweza kupatia wananchi pesa, kitu kidogo, leso, unga, sukari. Mimi naenda kuuza sera naulizwa, wewe unatoa ngapi? Na sina ya kutoa, mimi naomba nauza sera na sura.
Wewe huna pesa, unauza sera na sura. Keter, namna gani?
Yes. Naam. Salama kabisa.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana kwa
Uko kabisa, sera unazo za vijana.
tuko nazo kabisa.
Asante sana Mchungaji Dante.
Yes, kabisa.
Mbona wajiita Dante bwana, utakoroga
Kina dada.
washirika eh?
Nilianza kama hype man. Hype man kuhype tu vijana kwa my events and then hizi stories za kidini zikakam baadaye, but ni sawa, yote ni yangu, bado mimi ni hype man.
Zikakam baadaye ukashikilia pale pale.
Yeah.
Asante sana. Wacha tuanze na Boni. Tukiangalia bajeti, tuanze na bajeti mwanzo alafu tupanue. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ushuru sufuri, kwa mfano uagizaji wa mahindi, sio mkate sufuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wakaanza kupiga siasa kwamba serikali ya Jubilee imetengeneza bajeti ya siasa kutafuta kura.
Na ni kweli kabisa hiyo bajeti ilikuwa ni ya siasa kwa sababu wameondoa tax ama ile ushuru kwa unga na mahindi kwa miezi 4 peke yake, si ati mwaka mzima, ni miezi 4 peke yake. Kwa hivyo ni bajeti ya kisiasa. Wanataka wananchi, juu wananchi kila siku wanakula ugali na ugali imekuwa bei kali kabisa, wametoa hiyo ushuru. Lakini pia kuna kitu ambayo haifanyi I make sense. Ukinunua gorogoro ya unga, gorogoro mbili ni shilingi 70, ukisiaga ni shilingi 8, shilingi 6. Mbona tunauziwa unga katika maduka ya shilingi 150?
Keter, siasa hizi ama anasema ukweli Boni?
Yes, naam. Ni siasa. Kupunguza hiyo bei haimaanishi ni siasa, ila tu ni pia serikali inaangalia hii bei imeenda juu na ingebidi tuipunguze. Si miaka 4,
Wamepunguza miezi 4, si mwaka mzima, miezi 4, ni miezi 4.
si minne, inaweza si ni annual budget. Annual budget
Walisema for the next 4 months tutatoa ushuru katika nini mahindi ambao wanaleta mahindi katika nchi hii.
Naam.
Kwa nini miezi 4?
mimi siamini ni miezi 4, mi naamini ni ya 26, 2017, 2018.
Lakini si walisema hivyo. Kuna kuamini na kuna yaliyoandikwa.
Naam, tumalizie hapo kwa huo ushuru alafu tuingie kwa vijana sasa. Uonaje wewe tumeshughulikiwa mwanzo kama taifa alafu turudi kwa vijana kuhusiana na hiyo bajeti? Ushuru sufuri kwa mahindi, ushuru sufuri kwa unga,
I don't think tumeshughulikiwa. I think venye Boni anasema hii ni kitu ya just a short time, alafu maybe after hapo tujishughulikie, tujisort.
mjisoti.
Manze, hiyo lugha ndio inaelewe na hiyo ndio nitakuwa naongea.
Hiyo lugha inaeleweka huku mtaani, kujisoti. Keter, hii bajeti imeshughulikia vijana, tuzame kwenye donda sasa.
Imeshughulikia vijana
Katika maeneo gani?
kwa katika basic needs. Basic needs unaangalia vitu kama biashara, unaangalia chakula. Ukikuja kwa upande wa chakula ndio hiyo wanazingatia sana upande wa unga. Ukienda upande wa biashara, sisi zote tunajua serikali upande wa kulipa taxes kwa mtu yote kijana mwenye anafanya biashara, tax emission ama
Exemption.
tax exemption kwa vijana ama kwa vijana wenye wanafanya biashara iko chini compared na wale wenye kwa about 35.
Hai, sheria gani? Sheria gani hizo? Mimi nataka kuzijua.
Hizo ziko sheria.
Mimi nafanya biashara na mimi kijana mdogo.
No, kama uko na kampuni na kampuni yako iko under YAKPO, unakuwa tax exempted up to certain percent kama ni kampuni yako ni ya vijana. Hiyo iko kwa sheria.
Naam. Kuna hiyo manifesto ambazo ziliwekwa na serikali ya Jubilee Boni, kwa mfano kwamba zabuni zitolewe kwa vijana kipaumbele, watengeneze kampuni zao. Vile vile zabuni kwa wanawake, vile vile makundi ya walio na ulemavu. Je, unaona kwamba kuna muonekano kwamba hawa watu walikuwa wanataka kusaidiwa?
70% ya vijana ambao hawana makazi na ambao ndio vijana wa nchi hii hawezi wote fanya biashara. Tutauzia nani? Tunaweza kujiuzia si wenyewe kwa wenyewe. Lazima serikali iangalie ni vipi itafanya kwamba wakimaliza ufisadi, maji kuwe ni reliable, kukuwe na stima na kukuwe na usalama, kutakuwa na mainvestor. Shida kubwa kabisa katika nchi hii, kuna watu ambao wanakuja kuleta pesa zao nchi hii wafanye mabiashara, lakini huwezi fanya mabiashara kwa sababu lazima ufanye cost of corruption. Lazima ufikirie kwamba nikifanya biashara Kenya lazima nihonge mwenye atanipa leseni, nihonge waziri fulani hapo, nihonge mwanasiasa fulani hapo. Shida ni mingi katika nchi hii. Tunafaa tufikirie ni vipi vijana wetu watapata makazi. Kama sasa kuna Tullow Oil na inafanya kazi ya huko mpakani Turkana na inatafuta petroli.
Turkana kule.
Ilibidi watoe Wachomeleaji Nigeria. Kwa sababu Kenya hii tumefunga ma polytechnic, tumezita university. Wakati nilikuwa mdogo, ungeshindwa na masomo ama ukue uwezi enda chuo kikuu ama high school, ungekuwa unajifundisha, unakuwa carpenter, unakuwa mtu wa kutengeneza viatu, unajifundisha hizi kazi ambazo umefanya na mikono zako.
Naam.
Leo hii ukianguka mtihani hautaenda chuo kikuu na hakuna polytechnic ambayo utaenda. Shida iko hapo.
Utaenda wapi?
Unakuwa mwizi, unapigwa risasi huko Eastleigh.
Hapo hapo kwa Eastleigh. Keter, huyu jamaa hawaoni vile mnavyopangia vijana kabisa mambo mazuri.
Ndio napenda kuanzia hivi. Ukiangalia serikali ama ruling party ikiweza kupanga mikakati ama mipangilio ya kuendelesha nchi, kuna kuanga na confusion mingi sana kwa watu mbalimbali, development partners. Tukianzia wale watu wenye ni wanasiasa, especially kwa upande wa opposition, tuende upande wa media. Na ukiangalia segmentation ya vijana, vijana kuna aina mara tano. Kuna wale wenye wako na made up minds based on ama kupitia ile information wanapata kwa media, wanapata information kutoka watu kama Boni ama mimi, ama wanapata kutoka viongozi wao, of which inaweza kuwa ni information ya uongo ama ya propaganda. Na kuna wale vijana ambao kama sisi hapa tunaweza jiita ma insider, ambao sisi tunajua chenye inaendelea, tunaielewa vizuri sana. Serikali ikienda ikifanya kitu yenye si nzuri, na kuna yenye serikali ikifanya vitu yenye ni nzuri. Na pia kuna wale vijana wenye wamekasirika tu, wamekasirika kwa sababu wamefika tu mwisho, wanakasirika tu kwa sababu maybe like, maisha inawa frustrate ama vitu zingine zinawa frustrate.
Wamefika mwisho.
Na kuna wale wenye hata hawajali nini inaendelea. Ukiuliza siasa inaendelea, participate kwa maana ya siasa, ya ajali. So kabla tujaangalia shida ambazo sisi vijana tunazipitia ama solution yenye serikali inaleta, actors kama media, kama viongozi, kama development partners, lazima tuelewe kwanza ni nini inafanya vijana wafanye chenye wanafanya.
Naam. Lakini Bwana Keter, sera zenu kama Jubilee pia zinatiliwa shaka.
Yes.
Kwa mfano kama Boni amezitilia shaka papa hapa.
Yes. Kama nakubaliana, ukiangalia serikali tangu iundwe ama tangu 1963, ukiangalia vitu Jubilee imejaribu, hata kama tunaweza sema haiko, but wale wenye wako na macho wanaweza iona. Kwa mfano, ukienda kwa upande wa vijana kuanzisha mabiashara, serikali ikaanzisha kitu ya Youth Fund, Youth Enterprise Development Fund.
Boni anawashwa kweli.
Najua nawashwa, namuelewa kwa sababu yeye ni politically active na anaelewa hizi vitu, lakini chenye swali muhimu ni hii, tuiache kama Wakenya kulia.
Naam.
Ukiangalia asilimia 40 wa vijana wanasema wao wenyewe ni afadhali mimi na afadhaisha ama naweza chukua hongo. Tukienda kwa upande wa vijana, kwa wale wenye yes, utafiti inasema 40% wa vijana wanasema mimi wako tayari kuchukua
Na ule utafiti ule wako tayari.
Kwa sababu kuna serikali ya mahasla ambao walikuwa wanauza kuku na ni mabilionea.
hongo, hamna shida, na wakapita, hamna shida. Angalia culture ya Wakenya, culture ya Wakenya yenyewe. Ukiangalia vijana wamesema 50% wanasema sisi so long as tu usishikwe ukiiba, sisi tuko ready kufanya kazi yote kama hii.
Na kwa sababu wale ambao wako kwa serikali waliiba, hawakupelekwa pale
Ni arguable.
Kwa hivyo ni mtindo.
popote. Unajua unaiba, unaenda nyumbani, unasimama, unakuwa governor, unakuwa mheshimiwa, unakuwa mwizi.
No, ni arguable. Lakini ni nani wale wenyewe? Ni nani? Tunarudi tu pale kwa sababu ni nani wana elect hao watu? Si ni sisi?
Shida sasa, shida,
Vijana, haswa vijana
Si ni vijana?
vijana mwanyima makazi,
70%.
Hakuna kunyima kazi.
mnawahonga na mashilingi 10 10 hivi ndio wawapigie kura.
Hakuna kunyima kazi. Boni, tuangalie hivi eh? Hakuna kunyima kazi. Vijana hawana hata 100 kwenda kukula.
Kwa hivyo unawapatia, so unachukua kura yao.
Si ndio kweli? Si ni kweli? Siona hata ya chakula kama kaunga.
Aha, ndio.
Lakini sasa mwanasiasa akikuja hapa na aseme ndio hii 100. Wengi wao wamesema na mimi afadhali mimi nichukue hii 100 niende ninunue nayo unga kuliko nilale njaa.
Kwa sababu hiyo pesa imeibiwa kwa serikali, kwa sababu wale ambao wanapeana pesa, mimi ni mwanasiasa ambao nasimama, sikiza, mimi ni mwanaharakati ambao nasimama kama mwanasiasa na sipatiani pesa yote, lakini wale ambao wanakuja kupatiana pesa, kama mpinzani wangu mmoja ni bilionea
Na hiyo shida si serikali. Hapana, tungoje. Boni, Boni. Yes.
Naam.
na mwingine ni mlaguzi wa madawa, wanakuja kwa mtaa wanapatia watu mamia mia.
Ni kweli? Ni kweli?
Ile pesa ni yetu ambayo imeibiwa.
Lakini turudi kidogo tu kabla sijamaliza, kuna kitu nilikuwa naelezea.
Kidogo kidogo kabla nirudi kwenu. Naam. Naam.
Kama unataka kuwa kiongozi
Ni kama wanaelewana kwa vilemba, wanajua ni wapi kuna shida.
Najua mimi niko tu.
Sasa wewe shida yako imetatuliwa katika haya mchakato huu.
Shida yangu haijatatuliwa, and at the end of the day hiyo ndio kitu inaendeleaga every day, unajua.
Hii kuzozana.
Hii uzozana tu. Tutoka hapo tusalimiane, tujaelewana, and then tukachap baadaye kwa chai kahawa.
Hawajaelewana na wanakacha baadaye.
Tukachap kwa kahawa ama kwa unajua Tunaachwa sasa hapo katikati kwa mataa, your place sina say.
Nyinyi vijana mnaachwa wapi?
And sasa ile politician amekam baadaye amesema ni aje nataka mavijana wakam. Mavijana swali ya kwanza wanauliza ni una nini? Sababu number one, hatuja kuona for so long, hatuja kuona kwa miaka 5, hatuja kuona kwa miaka 4.
Naam.
Kwa hivyo tunataka kujua now sasa, now that tumeappear, unatupatia nini ndio tukuje basi. Unaona? So wase wako frustrated.
Kwa hivyo lazima kuwe na mshiko.
Lazima kuwe na mshiko, lazima utuconvince tukuje. So ndio tukuje, lazima utupatie kitu ndio ikuwe sababu enough ya sisi kukuja. So there's a problem between hata si problem ni I think ningependa tu kuchallenge politicians na mavijana. Kwa hata si wenyewe tuko na shida ambapo hatuangalii mbele, tunaangalia saa hizi.
Naam.
saizi.
Nikipewa so moja so mbili natosheka na kupatia kura, basi sikize sera zako nisikie ama ni kitu inaweza nipeleka for the next 5 years.
Naam.
And then after 1 year naanza complain nikisema oh, serikali haijafanya hivi, oh, hujatengeneza.
Hajatekeleza, hajatenda.
Ba makosa ilikuwa yangu ile siku ya kwanza.
Kwa hivyo vijana mnajilaumu wenyewe.
Yeah, ni ukweli tunajilaumu.
Ni kweli. Mimi ningependa kusema hivi
Keteri, mmewanyima haki zao ama shida ni hao?
no, mimi ni kijana, hata tukiketi hapa hivi kama niko serikali, shida tunapitia wote kama vijana ni sawa tu. Na sisi ukiangalia sana vijana hatunanga ile wewe ni wa Jubilee, wewe ni wa opposition. Kwa shida zetu tunaungana, kwa sababu shida yenye mimi na face, sikuulizi wewe unaitwa nani na unatoka wapi, ni saa zile nataka kusaidia, tunasaidiananga. Lakini kuna shida hapa, kutoelewana kati ya serikali na vijana.
Naam. Naam.
Kwa mfano, serikali inaunda vitu kama Youth Fund, Enterprise Development Fund, hizo zote, na vijana hapa wanaongojea vijana waelewe. Vijana hawaelewi wanafanya nini, na serikali saa zingine haielewi hawa vijana wanataka nini.
Naam.
Kwa mfano, kijana akienda kwa ofisi ya serikali kwa county kwa mfano, na jeans, dreadlocks, na anaenda kuendea tenda, kitu ya kwanza ule ofisa mwenye ako pale anaangalia huyu kijana hayuko serious. Sasa ni jeans na dreadlocks ina supply ama ni ile uwezo wa kutaka
Kwa hivyo ni mtazamo wa hizo ofisi ndo mbaya.
hizo ndo, hapo ndo shida iko.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hawa vijana wote wadai kufanya biashara. Hii mambo ya Youth Fund, kama sasa kuna jaito Bruce Odhiambo alikuwa mkubwa wa Youth Fund. Ako kotini saa hii, aliiba hiyo pesa yote. Wale watu ambao wamesaidika katika hizi ma Youth Fund na hizi mambo za NYS ni wa mabwenyenye ambao wanapewa kandarasi ya kuunda kufanya barabara ama kuchimba mtaro.
True.
Si vijana tunapewa 100 200 kuchimba mtaro hapa. Mtu kama Josephine Kavura ambaye alikuwa anashona nywele anapatiwa milioni 100. Shida hizi mafund zote, fund, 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 fund ni wizi mtupu.
Ni
Na sijapatana, nataka serikali niambie hivi. Inipatie vijana 50 ama 54 ama vijana 100 peke yake ambao wamesaidika na hizi mafund. Hizi fund ni zile pesa za kwenda kuiba tu. Mambo ya shortcut, amesema sijui oh, unaweza kuwa stima na 15,000. Unaishi nyumba ya matope, hauna maji, hauna pesa ya kulipa karo ya shule, hospitali hakuna madawa.
Ikamati hapa juu kidogo.
Sikiza, swali langu ni hili.
Naam.
Umepewa stima, unaishi nyumba ya matope, hauna maji kwa hiyo stima, hauna kitanda, hata si madhara huko Turkana huko kwenye kuna shida.
Pale Mathare.
Natoa pia 15,000, si ni serikali inanitusi?
Hapana, hapo
Inaniambia niweke stima kwa nyumba ya
Kama kuna
niko na
matope.
swali naam.
Sikiza, hiyo ni shida yangu ya kwanza. Shida ya pili, amesema kwamba vijana wanapenda hongo, si ndio? Serikali yenyewe ni serikali ya hongo. Watu wanaiba pesa, hawafungwi jela. Kwa hivyo kama vijana tunaangalia sema kwamba kama aliiba na akapotea, mbona mimi nisiibe? Wale vijana ambao wanaumia ni hao vijana wanaiba iba kwa mtaa. Ama bwenyenye wakubwa wanaiba pesa mabilioni, hawafungwi, wanapewa state commendation, wanapewa Order of the Burning Spear, Order of the Burning Thief. Hizo ndio wanapewa.
Yaani wanapongezwa kwa ufupi.
Wanapongezwa na hizi mashahada kubwa kubwa.
Naona vijana wana nod.
swali lazima tujiulize ni
Which is true, which is true, eh?
Kabla
Tumekosa role model.
kweli Lakini
Which is true.
Kidogo mchungaji, hebu peana microphone pale, nataka kuuliza swali kabla tuchukue break.
Swali ni hii. Wakenya wanapenda wezi ama wanapenda wale wazuri kama Boniface Mwangi?
Ndo swali hilo.
Hiyo ndio swali.
Nikuulize.
Tutajua 2017 kama watakuwa.
Je, unamjua Keter kwamba ndo rais wa vijana katika uongozi wa Jubilee?
Sijawahi mjua.
Hujawahi mjua?
Nimemwona leo.
Umemwona leo?
Ndivyo.
Shida iko wapi Keter? Mbona hawakujui kama rais wao?
Shida zinakujanga mara kadhaa.
Naam.
Ya kwanza ni organization ndani ya political party.
Aha.
Namna hii.
Naam, wacha kuulize swali huu bwana, hata kama alikuwa kufahamu.
Mi naomba kuuliza swali Bwana Keter.
Yes, naam.
Kuna mambo unaongea hapa na umethibitisha ya kwamba kuna discrimination in these offices. Hata wewe mwenyewe una experience na Bwana Mwangi amezijua na yeye peke yake ndiye anazipigia kelele.
Nakubali. Yes, nakubali.
Wewe mbona umejua kuna discrimination, youths are being discriminated in this office and you are quiet, yet you are the representative for the youths in this office. Thirdly, na Bwana Boniface ndio mimi hukupenda Mungu moja, kwa sababu meant to sell the Jubilee government and it's just for a duration of the time ile amezungumzia, na hiyo ndio ukweli, na sisi tumejua kama ukweli. Bwana Mwangi, nimekubaliana na wewe.
Unaitwa nani kaka?
Wacha.
Mi naitwa Steven Apindi, pia ni mgombeaji, I'm an aspirant in Pipeline Ward.
Asante sana Steven. Kabla ujibiwe,
Steven.